Wa Cawabe Sport, karibu kwenye maudhui adhimu ya kisoka kwenye chakula cha bongo yako wewe mwana kabumbu, mfuatiliaji wetu wa Cawabe Sport. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Hamis Kabwe. Hamisi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Hakwema kaka, tunamshukuru Allah, alhamdulillah.
Saumu inaenda?
Alhamdulillah rabbil alamin. Tuna namna taratibu tunakata tu viungo hapo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Ramadhani hiyo inaenda kuisha, lakini kiukweli sisi ambao tuna imani roho inauma kiukweli, kwa nini iishe?
Kabwe, tuanze hapa. Jana wazee wa Young Africans walikuwa na mkutano wao pale kwenye makao yao makuu Jangwani. Wazee wana hoja?
Hoja gani? Yani walikuwa na mkutano wa nini? Yani mimi ndo hapo, yani mimi unajua hapo ndio ilikuwa inanichanganya. Yani mkutano wa nini? Na sio tu wazee, nimeona wa Yanga, yani nimeona kila sehemu watu sijui ni matawi wanafanya mikutano sijui kuhusiana na kauli sijui ya Rais Karia, mara unaona tena viongozi wameruhusu sijui wale ni wanachama sijui ni mashabiki waingie pale kwenye ofisi za klabu wanaimba tutaki sijui bodi ya ligi vitu vya kitoto aisee, mimi sikufichi yani. Yani vitu vya kitoto sana yani.
Kwa hawakuwa na hoja wale wazee.
Hamna hoja, hamna hoja yoyote. Yani mimi kiukweli sioni hoja ambayo wa Young Africans wanayoililia, unajua eh? Unajua kwa nini sioni hoja? Sioni hoja ya kwamba wao wanataka bodi ya ligi ijiuzuru, si ndio? Lakini tujiulize bodi ya ligi ijiuzuru kwa sababu gani?
Wanasema wenyewe vitendo wanaofanyiwa sio sawa.
Vitendo vipi? Yaani ndio tunataka tuweze kujiuliza hapo, vitendo vipi? Kwa sababu mimi ninavyofahamu mnufaika mkubwa wa bodi ya ligi kwenye mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga.
Ah, wewe ndio wananufaika sana.
Vibaya mno. Yaani wananufaika kiasi ambacho hata wewe mwenyewe tukiwa wa kweli kabisa hawapaswi kulalamika kwa chochote kile, Simba na Yanga. Sasa Yanga analalamika nini? Yaani wao ndio wanufaika. Moja kati ya wanufaika wakubwa wa ligi hii ni Yanga. Watenda dhambi wakubwa kwenye hii ligi ni Yanga na hao bodi ya ligi.
Watenda dhambi wakubwa.
Watenda dhambi wakubwa kweli kweli kwenye hii ligi. Bodi ya ligi, Yanga na Simba. Alafu wao watenda dhambi wanakuja kwa watu wanataka sympathy ya kwamba tuanze sisi kuzungumza kwamba eti bodi ya ligi hawafai alafu wao wanafaa. Hiyo wewe ushawahi kuona wapi?
Ni kama wanajitekenya hapa wanachanganyika.
Yaani ni vitu vya ajabu. Si mna vizuri? Yaani ni vitu vya ajabu ambavyo hata wewe mwenyewe ukikaa chini ukivifikiria kwa akili unaona kabisa mbona kama mpira wetu una mambo mengi ya kitoto. Tunalo sema Rais Karia. Mbona huu ni utoto? Kwa sababu Rais Karia anajua michezo ya Yanga. Si mna vizuri?
Unaelewa vizuri.
Anajua namna gani ambavyo bodi ya ligi imekuwa ikiwabeba wa Simba na Yanga. Hasa nashangaa sisi tunawabeba hawa hawa. Eti hawa hawa tena ndio wanaanza tena kutukandia tena tufanye nini? Tutoke tena madarakani.
Inakuwa haieleweki.
Mbona haileti maana? Ndio maana unaona akazungumza kwamba haya ni mambo ya kitoto, hizi ni sinema. Na kweli ni sinema. Mimi nikiangalia hivi, tuongee ukweli, kwenye hii ligi ni timu gani ambazo zinapaswa kuita press conference kulalamika kwamba bodi ya ligi ijiuzuru, sijui TFF wanatuonea? Ni timu ngapi kwenye hii ligi ukiacha Simba na Yanga
Asilimia kubwa timu zenye madaraja ya kati
ndio zinapaswa kufanya nini? Kulalamika. Yaani ingekuwa ni JKT Tanzania, ingekuwa ni Kagera Sugar, ingekuwa sijui Tanzania Prisons, ingekuwa ni Geita Gold, mimi ningeungana nao na mimi kuhakikisha kwamba tuna kweli tunapambana kweli bodi ya ligi na TFF wawajibike kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakiwabeba hawa Young Africans na Simba Sports Club. Wanabebwa sana kwenye ligi na ndio wanatuharibia sana ligi yetu.
wanaharibu mpira wetu.
Sio vizuri? Sasa hawa hao Yanga wanataka bodi ya ligi wajiuzuru, si ndio? Haya, tuna uhakika gani hawa ambao watakaokuja kuiongoza bodi ya ligi watakuwa na hawana fear factor ya kuwaogopa hawa Young Africans wasiweze kuwabeba na wakawa wakasimamia kweli haki? Ikiwa hawa wa sasa hivi wanawabeba na wanapowabeba hao Young Africans wenyewe bado hawajawahi hata siku moja kuita press conference kusema jamani, sisi tunabebwa, bodi ya ligi hichi ambacho wanachokifanya sio sahihi kwa sababu ya vilabu vingine. Wao ushawahi kuona wapi walishafanya hivyo Young Africans?
Hajawahi kuwasemea.
Hao wazee walishawahi kuita press conference kusema kwamba jamani, sisi tunabebwa, sisi sio haki, kwa hivyo vilabu vingine na vyenyewe vinastahili kubebwa. Wao ushawahi kuona wapi walishaita press conference?
Hajawahi.
Sasa kwa nini wanapovurugana wao kwa wao kwa mambo yao ya ajabu ajabu, Wanakuja kuanza kushirikisha watu na watu wakianza kutoa maoni wanaonekana watu ni wabaya.
Na Kabwe na wazee jana kuna hoja yao ambayo walikuwa nao akasema kuwa waliowazuia Simba kufanya mazoezi bodi ya ligi ni TFF. Maana yake wanasema anaosimamia uwanja ule anafanya kazi na TFF. Kwa hiyo waliowazuia hawa ni TFF, sio Young Africans kama watu wanavyosema.
Ni uongo wa kiwango cha lami. Yaani ni uongo wa kiwango cha nini? Cha lami. Mimi na wewe tupo kwenye mpira kwa muda mrefu. Wewe ufahamu kwamba Yanga wana makomando. Ufahamu kwamba Simba wana makomando. Kwa hiyo watu wanataka kutufanya sisi ni wajinga kwamba hatujui kwamba wale ni makomando wa Yanga. Yaani wanataka kutufanya sisi ni wajinga yani. Si ndio maana yake? Ujue nchi ukifuatilia sana hii, inawezekana mbinguni nchi ni channel ya comedy.
Inawezekana?
Hii nchi mbinguni ni channel ya comedy kwenye sekta ya michezo.
Kwenye sekta gani?
Maana watu wanatufanya kama sisi hatuna akili, wanatufanya machizi sasa.
Kama cheka tu.
Yani kama cheka tu. Yani kwa maana kwamba yani sisi hatujui kwamba Yanga wana makomando. Hatujui kwamba Simba wana makomando. Yani sisi hatujui. Sikia nikwambie. Chanzo cha huu mgogoro mpaka kufika hapa. Chanzo cha huu mgogoro mpaka kufika hapa ni bodi ya ligi, Simba na Yanga. Na hawa ndio walipaswa wamalize huu mgogoro. Na mgogoro huu walipaswa kumaliza kwa nini? Sio tu kikanuni, walipaswa kuumaliza kwa busara, kwa sababu kabla ya hapa kanuni ya 1745 ilikuwepo. Ila Simba na Yanga walikuwa hawaitumii ile kanuni, ilikuwa inavunjwa kwa makusudi, kwa sababu kulikuwa kuna makubaliano yao binafsi. Bodi ya ligi walikuwa wanawaacha Simba na Yanga wanaivunja ile kanuni kwa makusudi. Kama kweli Yanga walikuwa wanautakia mpira wetu, wanautakia heri mpira wetu, waliwahi kutoka na kuita press conference kabla ya hichi ambacho kilichotokea na kusema kwamba bodi ya ligi na Simba wanaiharibu hii kanuni na sisi tunagoma, hatuwezi kukubali, tunataka hii kanuni ifuatwe. Waliwahi kuja kwenye press conference wakaja kuna nini kusema hicho?
Tujawasikia. Ni hii tu.
Si mna vizuri. Kwa hiyo ina maana na wao walikuwa wanakubali kwamba busara ipo, walikuwa wanatumia nini? Busara. Sasa TFF wanaona kabisa hawa ndio ndugu zetu, hawa Yanga ni ndugu zetu, hawa Simba ndugu zetu. Leo hii wanaona Yanga wanawageuka. Yaani ni kama hili linavyoonekana, Yanga ni msaliti kwenye busara, kwenye huo umoja wao, bodi ya ligi Simba na Simba yeye anajua kabisa bwana, mimi nanufaika na bodi ya ligi na TFF.
Kwa umoja wao.
Kaka zake kimya.
Katulia.
Ila Yanga eti anataka kujitafutisha huruma kwa watu waone kwamba eti wanaonewa na bodi ya ligi, wakati wao pia ni watenda dhambi wakubwa. Yaani ni wanafiki.
Wakubwa.
Kaka, mimi nimejitolea muhanga kuusemea mpira. Wanune, wavimbe, wapasuke, mimi ukweli nitasema.
Kwa hili ambalo linaendelea sasa hivi.
Trust me my brother. Nimeona mpaka makamu wa rais anasema eti kwamba sisi tunataka uhuru sijui kwenye ligi. Nimeona kuna wametweet wako wanazungumza na Privadinho. Unajua ndio mambo ya kitoto ambayo anaongea Rais Karia. Yaani mnakuwa viongozi halafu mnashindwa kutengeneza mazingira ya kwamba hii yani jamii inatuchukulieje sisi.
Kama viongozi.
Sijui umeelewa vizuri. Yaani huwezi mimi kunishawishi mimi na akili zangu timamu kwamba Yanga eti wanapambania uhuru wa ligi yetu.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Wakati wao ni wanufaika wakubwa. Hii nchi Kagera Sugar nani hao wakina Mashujaa wangekuwa wanapambana kweli, wanatafuta, wanasema kweli kwa sababu ya Yanga na Simba kuna ndi kubebwa kwenye hii ligi na kunufaika na haya maamuzi. Ningesema kweli na mimi ningekuwa mstari wa mbele kuipigania hiyo haki. Ila sio Simba, sio Yanga.
Wote wanufaika.
Kwa hiyo hicho wanachokifanya Yanga ni utoto.
Na mzee Mguto ulimsikia anavyoongea kauli zake?
Mzee Mguto alichosema ndio uhalisia. Yanga na Simba hawajaanza kubebwa juzi, jana, wanabebwa kitambo. Ndio mimi napata mashaka na kuona kwamba eti Yanga leo hii eti wanajifanya wanapigania uhuru, eti bodi ya ligi ijiuzuru. Eti kwa maana kwamba wanaupigania mpira wa hii nchi. Unaupigania mpira wa nchi wakati wewe na wewe mwizi. Yaani wewe mwizi Unapigana wezi wenzako wauliwe, alafu baadaye tena unaendelea kuiba. Hiyo ni akili kweli?
Inakuwa ingia akilini.
Hiyo inaingia akilini my brother? Kwenye hii nchi Yanga hao bodi ya ligi wote ni sehemu ya tatizo la mpira wa Tanzania,
Kwa hiyo Kabwe, tuseme Simba na Yanga ndio ni siasa ya mpira wa Tanzania na wanaiweza kwa asilimia kubwa.
na ndio wanabebwa. Yani alichokisema mzee Mguto, yule mzee wanasema eti ajiuzuru sio nini, labda wana chuki binafsi. Trust me. Kinachotokea hapa labda Yanga wana ajenda yao, labda wanataka viongozi wao wakae pale ili waendelee kubebwa vizuri. Umeelewa vizuri eh?
Wabebe vizuri hapo.
Wabebwe vizuri, labda wana ajenda yao ya kutaka baadhi ya viongozi ambao watawapa favor wakae pale bodi ya ligi, wakae pale TFF ili wabebwe vizuri. Labda wana hiyo ajenda, wanawachukia wale wakina mzee Mguto, labda kuna baadhi ya vitu havijaenda sawa, kina Almas Kasongo labda umeona, labda kuna baadhi ya vitu havijaenda sawa, kina Karia labda sasa hivi wameamua kutengeneza hiyo ajenda ili wao waondoke pale. Lakini ukweli ni kwamba hawana uhalali wowote wa kusema eti bodi ya ligi ijiuzulu wakati wao ni wanufaika wakubwa wa matatizo yanayotokea kwenye ligi yetu, kuanzia kupendelewa Yanga wanabebwa, kuanzia sijui kuna baadhi ya vitu hapa viini macho vinavyoendelea Yanga wananufaika navyo na bodi ya ligi walikaa kimya na mambo mengi ya hovyo yanayoendelea kwenye mpira wetu Yanga wananufaika nayo.
Kwa ndio anufaika.
Niambie tangu hivi ni lini Yanga wamecheza saa 8 ligi kuu Tanzania bara? Mechi zao.
Hawajawahi kucheza.
JKT Tanzania wacheze, Ken Gold, sijui Kagera Sugar, Prisons wanacheza wacheze, Tabora, Simba na Yanga ni lini wamecheza saa 8 kwenye ligi?
Wanacheza saa 8. Wanacheza.
Sina maana wananufaika. Mara ngapi Simba na Yanga bodi ya ligi huwa wanahairisha mechi zao kwa ajili tu ya maandalizi ya mechi ya Simba na Yanga? Mara ngapi hapa?
Mara nyingi naona wafanya hivyo.
Sasa kama kweli kuna usawa kwenye hii ligi, kwa nini kila kitu kisiwe flat? Mbona hawajawahi hata siku moja kuita press conference au wazee au vijana wakasema tunaipambania sasa ligi yetu iwe na usawa? Mbona hawakuwahi kufanya hivyo? Kwenye kitu ambacho wao kinawaumiza, sisi tuseme kinawaumiza, akiwa hata kuwaumiza akiwaumiza, kinawaumiza ni wapeleke timu tarehe ngapi, wapeleke timu wakacheze.
Wakacheza.
Waishazoea issue za busara hizi, wala wasitaki kusema sijui eti sisi yule issue za busara. Simba na Yanga ndo zimekuwa sehemu ya maisha yao.
Na Kabwe na
Hii wanatafuta theme pass, hii wanatafuta huruma tu kwa Watanzania. Na kwa sababu unajua mashabiki wa mpira wa Tanzania hawajui mpira wengi, na wengi huwa ni bendera fata upepo. Sio vizuri eh?
wakisikia hicho
Yani huwa si wanazipenda sana Simba na Yanga. Kwa hiyo wakiambiwa kuhusiana na Simba yao hao
umo umo.
na wakiambiwa kuhusiana na Yanga yao hao, yani hawachuji ili iko hivi, hawachuji. Bila vizuri. Na sisi ambao tunauga tunasema ukweli, wapo radhi hata kututukana kisa tu siasa za kipuuzi ambazo zinaendelea kwenye timu zao. Mimi watanitukana, watasema, watafanya kila kitu, ila nitasema.
Na wazee wamesema kuwa kama Rais Karia asipoomba radhi watangaza vita na TFF.
So wewe unaona hiyo ni akili? Hebu tuongee ukweli. Wewe unaona hiyo ni akili kweli? Eti asipoomba radhi, aombe radhi kwa kipi sasa? Anachoambia ni kweli. Yaani Karia anajua kabisa kwamba TFF bodi ya ligi inazibeba sana hizi Simba na Yanga. Sana.
Zetu mbili.
Simba vizuri. Kwa vitu vingi sana ishavibeba. Sasa akiona hizi harakati wanazozifanya Yanga za kinafiki, anaona mbona hawa wanafanya mambo ya kitoto hawa? Hawa mbona kuna vitu vingi sisi tunashirikiana vya hovyo, mbona hawatoki kufanya nini? Kuvisema. Kwa nini hili? Alafu wanataka sijui bodi ya ligi, kwa hiyo wanataka kutengenezea sisi ubaya mbele ya watu, wakati wao pia ni moja kati ya washirika wetu kwenye huo ubaya. Wewe unafikiri kwa nini Karia asikasirike?
Inavyoonekana yale alifika hapa.
Yalifika hapo kwa sababu wanaona hao mbona wanatutengenezea sinema za ajabu, mambo ya kitoto kitoto, wakati hawa kwenye bodi ya ligi sijui nandi TFF tunawabeba sana hawa. Yaani tunawalea mno.
Na hii kuigomea timu ya taifa imekaaje Kabwe?
Nani?
Maanake wazee wamesema na timu ya taifa wataigomea.
Sasa au sio mashabiki wa mpira au wagomea, unaweza kugomea timu ya taifa rafiki yangu? Au sio mashabiki wa mpira au ni mashabiki wa Yanga?
Labda wasipeleke wachezaji.
Au ni mashabiki ambao wanaipenda timu ya Yanga? Watajijua wenyewe. Sisi na taifa letu tunalipenda taifa letu, sisi tuko na taifa letu. Ndio timu ya ukweli. Yaani ukiongelea timu ya ukweli nchi hii ni timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Sasa nisiposhabikia timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, nitashabikia timu gani? Kwa hiyo wewe ukiona mtu amegomea, mwache agomee, atajua mwenyewe na maisha yake. Ya nini? Sisi hatuhitaji Tukubembeleze wewe kwa uzalendo wako wewe. Yaani wewe unapaswa kuwa mzalendo tu kwa nchi yako. Yaani sio eti kwa sababu Karia eti mnashirikiana huku na bodi ya ligi kupindua pindua baadhi ya vitu, alafu eti kwa sababu umenyimwa huku eti ukatuletea hasira kwenye timu yetu ya taifa. Ha, sisi tutakusupport kwa lipi? Na kuacha na upuuzi wako.
Mimi kwenye kauli labda nimeielewa vibaya. Gomea timu ya taifa kana kama kuna baadhi ya nyota ambao wanacheza timu ya taifa wako Young Africans hawatopata nafasi labda
Kwamba ni ngumu kaka, kwa lipi? Yaani nao hao nyota ambao watakaogomea kucheza timu ya taifa kisa huu upuuzi unaendelea. I say hao nafikiri serikali inapaswa hata kuwafunga, yani kuwafunga kabisa na kuwafutia kabisa uraia wa nchi hii.
wa Tanzania.
Futa kabisa uraia wa nchi hii. Hafai kuwa wazalendo wa nchi hii. Futa uraia. Simuelewa vizuri? Kwa sababu ni upuuzi. Yaani mambo ya kijinga mtuletee kwenye nchi. Yaani mambo ya kijinga mtuletee kwenye nchi, na hakuna mchezaji ambaye ana akili za namna hiyo. Hakuna. Hakuna. Yaani hakuna Mtanzania au mchezaji ana akili za kipuuzi kama hizo. Eti ache kucheza timu ya taifa kisa tu mambo ya ajabu ajabu ambayo yanaendelea. Haiwezekani. Mimi nakuhakikishia. Wachezaji ni smart sana, wanajitambua na wanajielewa. Umeona? Na hata hawa viongozi wanajua kabisa hicho wanachokifanya. Kwa mfano hawa Yanga wanataka wawatengenezee pressure bodi ya ligi ili wajiuzuru. Wakishajiuzuru, umeelewa vizuri?
Ndio malengo yako, malengo yako.
Ndio malengo yao. Wakishajiuzuru ionekane kwamba bodi ya ligi ilifanya nini? Ilifanya makosa. Sasa kwa sababu ilifanya makosa, hata wakipeleka kesi yao kasi inakuwa ni rahisi kufanya nini? Kusikilizwa.
Kesi iko kasi, wazee jana wamethibitisha.
Hamna wewe, hamna kesi kasi wewe.
Hajapeleka.
Hamna kesi.
Kwa zile propaganda za wazee.
Ile propaganda tunataka nandi bodi ya ligi ijiuzuru, ikishajiuzuru itoe uhalali sasa wao kwenda kuziomba hizo alama tatu. Na bodi ya ligi ishaona hawa wana matatizo kweli. Yaani wewe kama viongozi wana akili kweli timamu, mnaweza vipi kuwaruhusu eti mashabiki wale wakaje eti pale makao makuu wanaanza kuiba hatuitaki bodi ya ligi, unaweza kuleta pale ili weje? Yaani ndio nini? Yaani ndio mambo hayo ya kitoto, ili weje?
Au kwenye zile speech, kuna speech za viongozi waliambiwa wakaseme hivi.
Ndio hicho. Yaani unaona kabisa huu ni mpango mkakati umeandaliwa. Sio vizuri? Ni mpango mkakati umeandaliwa na viongozi kuitia pressure hii bodi ya ligi ili ifanye maamuzi ambayo ndio hizo siasa, hizo ndio propaganda ambazo kiuhalisia kwenye mpira wetu hazipaswi kupewa airtime hata kidogo. Ndio maana mimi kiukweli watanichukia, nitaongea sana kuhusiana na hili swala. Yanga wanapaswa kubadilika. Huu ni upuuzi ambao wanaufanya. Trust me, nakwambia ukweli. Yaani ni propaganda za ajabu ambazo kiuhalisia tukiziendekeza kwenye mpira wetu, mpira wetu hauwezi kufanikiwa hata kidogo. Yaani wewe ni mwizi. Yaani Yanga, bodi ya ligi na Simba ni wezi. Wanaziibia sana hizi timu zenye level ya kati. Alafu eti hao wanataka eti hao wezi wanataka mwizi mwenzake ajiuzuru. Maana yake nini? Wanamwandaa mwizi mwingine kuja kuchukua nafasi, waendelee kuiba.
Zaidi.
Sasa hiyo ni akili kweli? Alafu sisi tukae eti tuna support eti ni kweli. Yaani Yanga wanachokipigania ni sahihi, na kuna baadhi ya media nimeona zinatumika kweli na baadhi ya wachambuzi.
Ndugu yako umemsikia? Ndugu yako.
Nani?
Si ndugu yako Ndugu yako.
Nani? Sina kwambia, yani kuna baadhi ya wachambuzi na baadhi ya media zinagaa eti yo ni kweli. Lini mmepambania kuhusiana na jinsi ambavyo Yanga na Simba wanapendelewa kwenye hii ligi? Lini washawahi kuita press conference wakakaa wakazungumza wakasema bana sisi tunapendelewa, sisi tunabebwa? Walishawahi kusema hicho kitu? Walishawahi kuita press conference wakasema hivyo? Kama kweli walikuwa wanataka ligi yetu sisi iwe bora na iwe na haki, walipaswa kuita press conference, walipaswa kupambania ligi yetu iwe na usawa kwa timu zote. Tangu lini Yanga walishawahi kuita press conference wakasema hivi? Ila ikitokea kitu chao ambacho wamekipanga kijaenda sawa, ndio wanaita, afu wanataka kuaminisha Watanzania wote kwamba bodi ya ligi ni mbovu kwa sababu wao kuna kitu hawajakifanikisha. Nonsense.
Nasi.
Tumalize hapo.
Shukrani.